Embakasi hoye! Embakasi hoye! Embakasi hoye! Sasa niwaulize, mko na jina ingine mnataka kunipatia? Watu wa tena mko na jina? Sasa nyinyi akijinyi, si nyinyi mnanitesa na majina? Sasa mara ilikuwa Hasla, ikakuja huko wakasema wengine Survivor, wengine wakakuja wakasema Zakayo. Sasa nasikia imefika Kasongo, ndio ile imeenda El Chamo. Nyinyi mtanimaliza na hii majina jameni. Sasa hii majina mnataka ifanye mpaka ngapi? 10. Mpaka ijae 10. Eh? Lakini sasa hata Kasongo si bora tunasonga mbele na Kenya ama namna gani? Si Kasongo tusonge mbele na Kenya? Tuendelee namna hiyo, hakuna problem. Bas, mimi niko hapa na ndugu zangu. Niko hapa kwanza na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Profesa Kithure Kindiki. Mimi nataka awasalimie.
Hey. Hey. Nairobi oye. Nairobi oye. Umefurahia vile rais amekuja kutembelea? Umesema rais atujengee shule. Rais atujengee shule na masoko ya wanabiashara wetu na barabara zetu na maji. Rais aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema rais aendelee. Jambo la pili, rais amesema ya kwamba ajenda ya serikali ni kuhakikisha kwamba tumebuni nafasi za kutosha za kazi ya vijana wetu. Tunatafutia vijana wetu kazi hapa nchini, vile vile kwa through mitandao, na vile vile wale wanataka kwenda ng'ambo kupitia ile program ya kazi majuu. Jambo la mwisho ni kwamba tunaomba sisi wote tuunge mkono rais vile anaunganisha taifa letu la Kenya. Watu wa vyama vyote, dini zote, makabila yote, tuishi kwa umoja, kwa sababu nchi ya Kenya inatutosha sisi zote. Nchi ya Kenya iko na nafasi na rasilimali ya kutosheleza wananchi wote wa Kenya. The government of Kenya can take care, should take care of every Kenyan, and Kenya has enough resources to take care of all its people. Sasa nataka niulize swali la mwisho. Rais aendelee asiendelee? Rais aendelee asiendelee? Nionyesheni kwa mkono wale wanasema rais aendelee.
Asante.
Asante sana.
Niko na gavana wetu hapa, Mheshimiwa Johnson Sakaja. Wapi nduru ya Sakaja jameni?
Aya, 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 Embakasi West wapi Mbotse? Wapi Mbotse? Mambo yangu ni mawili matatu. Ya kwanza, Rais, tunashukuru kuanzia Monday umetupeleka Kamkunji, Mathare, Ruaraka, tumekuwa Dagoretti South, tumekuwa Lang'ata, tumekuwa Westlands na leo tumekuwa kutoka Kasarani mpaka hapa tumefika. Tunakushukuru sana for what you're doing for the people of Nairobi. Rais wetu anajenga madarasa, mimi naongeza chakula kwa watoto. Watoto wakule wasikule, wakule wasikule, na wanakula kwa shilingi ngapi? Shilingi 5 peke yake. Si ni jambo ya maana? Sasa kama wewe umeshiba kwako, watoto wako wameshiba kwako, achana na maskini ambao wanahitaji kusaidiwa. Sisi tutasaidia wananchi wa kawaida wapate chakula na waendelee vizuri, si ni sawa?
Ya mwisho, watu wa Nairobi, watu wa Nairobi mnanisikia? Nairobi hatujui mambo ya ukabila, hatujui mambo ya ubaguzi, tubaki familia moja. Rais wetu alishikana na Raila Amolo Odinga. Wangapi mlifurahia hiyo? Rais kushirikiana na Baba Agwambo. Tuendelee pamoja ama tutengane? Tuendelee pamoja. Watu wangu wa Embana, Walombo Tov, nawapenda, tuko pamoja. Mungu awabariki.
Asante. Tuko hapa na Bwana Mwenje, mbunge wetu wa Embakasi. Wapi nduru ya Mwenje?
Naomba tutulie vijana. Mmefurahia kuona rais? Mmefurahia kuona rais? Mimi nataka kukushukuru Mheshimiwa Rais, umekuja hapa tena, Your Excellency, tena primary ilikuwa ndoto ambayo ilikuwa ya baba yangu, alikuwa amejaribu kuanza ikakataa, lakini tumeweza kuleta shule ya Tena Estate Primary School hapa ndio tuweze kupungua ile congestion iko pale Unity. Pili, Your Excellency amesema vijana.
Ruto wetu ni maua. Chakula umetupa wetu ni maua. Ni maua, Ruto wetu ni maua. Ni maua, Ruto wetu ni maua. Ni maua, Ruto wetu ni maua. Chakula umetupa chakula. Chakula umetupa chakula.
Umetuwai. Mhm. Eh, Aroso. Arocho, huwezi kosa man. Basi, huwezi kosa, huwezi kosa. Ukose hapo ukue wapi man?
Natambua kuwasili kwa mgeni wetu rasmi. Wanafunzi, kwa shangwe na vigelegele tumkaribishe Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Daktari William Ruto, Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu, anapoenda kuelekezwa kwenye mradi wetu. Tuendelee kumpongeza kwa makofi, kwa mashangwe na vigelegele. Haya, tutampa dakika chache ili aweze kuelekezwa kwenye ramani kisha aweze kurejea kwetu.
Where are you starting? Okay, be on the other side. Yeah. I'm the chairman of this one. Engineer?
So this is the model. We have staircases on this side and ramp on this side. So we're doing the first half, which is 8, 12 classrooms, and then the second half will be the next 12. So this is how we do it. We followed the UN, the Education Ministry model of the classroom size, and that's the CDF one, the project for CDF. So CDF started here, and we started there.
Very good. Thank you.
So, Your Excellency, we need some of your support so we can have a whole floor that is dedicated to you. Yes. Only 10 million.
I'll see what to do.
Okay.
Yeah. Asante sana bwana mkubwa.
Thank you so much, Mr. President. This is a Project that is BDJSS 8 classroom plan. Yes, it is this one. So we are intending to build 8 classrooms. We'll have 2 down, 2 up, 2 down, 2 down, 2 up. And this is the state where we are now. And we are at progress at 70%. And we're expecting to complete in May 2025. Yes. And there's space for one extra floor. Yes, Mr. President. Floor. Yes. Thank you so much.
Tumkaribisha rais wetu kwa makofi, waziri wa uchukuzi. Karibu sana Your Excellency. Welcome sir. Haya. Bidii Primary ya mjambo. Bwana Yesu asifiwe. Good afternoon. Haya, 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 pole pole eh? Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Bidii siku ya leo, na tumekuja hapa kwa sababu tunawapenda sana. Masomo Sasa kuna watoto huko chini, please. Toeni hawa watoto hapa. No, toeni watoto hapa. Simame kaeni,
Hata sina concentration na watu. Watoto hata wana nini? Wanakuwa stampeded on.
Wakuja namna hii. Let us spread the children that way. Songe huko. Yes. So, asante sana. Tumefika hapa leo kwa sababu ya masomo ya watoto wetu hapa Bidii. Nataka nimpongeze mbunge wenu Bwana George Aladwa kwa kupanga na watu wa CDF. Naona Aladwa yuko hapa, kupanga na watu wa CDF kujenga madarasa 8 hapa. Pongeze sana mheshimiwa wetu huyu Mheshimiwa Aladwa. Kama vile tulikuwa na waheshimiwa wengine wote, tulikubaliana ya kwamba priority ya kaunti yetu ya Nairobi is the children of the city of Nairobi, and that every child must be given an opportunity to be their best. And by so doing, we must have enough classrooms and we must have enough teachers. Kwa hivyo tumekubaliana tunajenga madarasa zaidi na pia tunawaongeza walimu zaidi. Hii project mnaona hapo imewekwa na mjumbe wenu, tulikubaliana ajenge madarasa 30 mpya hapa Embakasi, hapa Makadara.
8 amejenga katika shule hii. Mimi nataka niseme mheshimiwa, pongezi. Mama wetu Mama Esther Passaris pia aliniambia kwamba shule hii, because it is the best performing school, pia amekuja hapa na akajenga madarasa pale. Tumpigie makofi jameni, ndio? Na nimeambiwa ya kwamba watoto hapa ni 3,200 na wanatoka all over this estate, ni kweli? Basi hata na mimi kwa sababu nimefika hapa na nimeridhika na ile kazi inaendelea hapa, mimi nitawafanyia mambo mawili. Hii kiwanja naona iko katika hali ambayo sio nzuri, watoto wakijaribu kucheza hapa inakuwa na matope. So nitatumana wizara wakuje watengeneze hii kiwanja mpaka ikae chonjo. So wizara itakuja hapa. I am going to send the Ministry of Sports wakuje hapa watengenezee nyinyi hii kiwanja, sawa sawa. Na jambo la pili, vile vile mimi nitawajengea madarasa 10 pia hapa. So I will come and support an additional 10 classrooms in this school because we want to give all our children the best opportunity to learn. Na nimewaambia viongozi na wananchi wa Nairobi ya kwamba because we are hiring an extra 20,000 teachers in September, I will make sure that there are adequate teachers for the city of Nairobi so that all our children can have an opportunity to learn. Tumekubaliana jameni? Tunasema tuendelee namna hiyo. Pia nimekuja hapa na naenda kuanzisha huyu George Aladwa, tumekubaliana na yeye, tunaenda kuanzisha program ya affordable housing. Nyinyi mnajua hii Nairobi, 60% ya residents wa Nairobi wanaishi katika vitongoji duni, na sababu hiyo we have to change the face of Nairobi. Nairobi cannot continue to be a city in the slums. And that is why we are building 100,000 housing units in the city of Nairobi. Tayari almost 50,000 are underway. Kuna zile nilianzisha Jumatatu, kuna zile nilianzisha Tuesday, kuna zile nilianzisha Wednesday, kuna nilianzisha jana, na leo mimi naenda kuanzisha hapa Makadara another 5,000 units ya manyumba ambazo zitajengwa area hii, ambayo itakuwa ni ya bei ya chini, ndio tuokoe wananchi wanaoteseka huko kwa slums, mahali ambapo hakuna choo, hakuna maji, hakuna stima, hakuna barabara. We want to make sure that the city of Nairobi is a proper, working, decent city that has dignity. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba we are going to make sure that progressively we are going to change the city of Nairobi. So to the parents, to the teachers,